Ni kusema eti ya kwamba tunataka naibu wa rais yule ambaye si mkabila, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni kubwa sana kushinda mtu. Tukiongea mambo ya mlima, kule kwangu Tigania East tuko katikati ya mlima, lakini ukiangalia katika hii kitabu ambaye, ukiangalia haya mashtaka yaliyo katika kitabu hii, ukiangalia ile mashtaka katika kitabu hii, zile kampani zote ziko hapa ni za Gachagua, bibi yake na watoto wake. Hakuna Mtigania, hakuna Mwigembe, hakuna Mwimenti, hakuna Mluhya. That means yeye mwenyewe alikuwa anatetea tumbo yake. Ndipo mimi niko hapa kusema eti ya kwamba sisi hatupembelezani. Sisi tunasema kwamba lazima aende nyumbani kwa sababu amekataa kuangalia mambo ya wananchi wa Kenya, na Kenya ni kubwa. Ingine ni hii, mimi nimekaa kule East Africa Community kipindi ya miaka 5, nilikuwa na Jematia ambaye ni dada yangu. Katika kipindi ya miaka 5 sijawahi kusikia Jematia akiwa no malaya, lakini naibu wa rais alisimama akasema kwamba Jematia ni malaya, ya kwamba mimi nikiwa Mpuru Aburi na support naibu wa rais aende nyumbani. Asante sana. Thank you.
Women Rep Busia.
Thank you, Mr. Speaker. I support with a lot of strength this motion because many times I thought I was a tenant in Kenya. And I know I was born and raised in this nation. When a leader of a